For the public consumption. Gentleman is here.
Unaikumbuka habari ambayo ilitokea mapema mwezi wa April, ilikuwa ni April mosi, siku ya wajinga duniani, ambapo K24, chanzo cha habari kutokea nchini Kenya, walitoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kumhusisha msanii Davido ambaye zilikuwa ni siku mbili zimekwisha kupita tangu ausu kwa nchini Kenya, Nairobi, kwa kutumbuiza kupitia Raha Festo. Wakasema kuwa msanii huyo amekamatwa kwenye uwanja Jomo Kenyatta, ni uwanja wa ndege, baada ya kufanyiwa uchunguzi na kubainika kuwa ana madawa ya kulevya aina ya cocaine yenye thamani ya milioni 353 pesa za Kitanzania. Sasa baada ya taarifa hiyo kuchukua nafasi, lakini baadaye mamlaka jinai na masuala ya upelelezi kuhusiana na uhalifu kwa nchini Kenya wakatoa taarifa kwamba si taarifa ya kweli, na kukitaka chombo hicho cha habari kuweza kuomba radhi, lakini pia kuiondosha taarifa hiyo kwenye kurasa zao za Instagram, Twitter na kadhalika, na kisha kufanya hivyo. Lakini taarifa hii tayari kutokana na ukubwa msanii Davido ilichukua nafasi pakubwa sana ulimwenguni, ambaye haikumchukua muda mrefu sana kureact kwa kuachia official statement na kuclear the air kuwa taarifa hiyo sio kweli, na kusema kwamba taifa lolote ambalo amekuwa akizuru kwenye career yake ya kimuziki wanapachukulia ni kama nyumbani, lakini sasa kusema kwamba atachukua hatua za kisheria kuhusiana na watu ambao wameweza kufanya hivyo, ni kutoa taarifa hiyo ya uongo kama prank, ambayo kwa namna moja ama nyingine imeweza kutengeneza wasiwasi kwa image na brand ya msanii huyo. Sasa Mpasho Gram, chanzo cha habari kutokea nchini Kenya, wameweza kushare. Hii ni moja interview ambayo amefanywa hivi karibuni msanii Davido huko nchini Marekani na Sway in the Morning, na kuzungumzia mambo mbalimbali. Sasa kuona kwamba kile ambacho alizushiwa Davido kukamatwa na madawa ya kulevya aina ya cocaine kikubwa, Sway aliweza kuzungumzia swala hili na Davido kueleza kwamba ni kwa nini aliamua kuchukua hatua za kisheria, kwamba hakuwa na mpango wote wa kufanya hivyo kutokana na kwamba ilikuwa ni siku ya wajinga duniani na ni prank tu ambayo watu walitoa, lakini asingeweza kuacha swala hilo kupita baada ya baba yake kumwambia kwamba taarifa hiyo unaona tayari imekwisha kutoka, kwa ikitokea umesafiri kwa ndege kwenye taifa lolote, basi watakuja na mapolisi na kuweza kukukagua. So hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya Davido kuachia official statement, lakini pia kueleza kuwa anachukua hatua za kisheria kwamba anawashtaki wale ambao wameweza kutoa taarifa hiyo, licha kwamba mpaka sasa hatujajua ni nini ambacho kinaendelea kati ya K24 pamoja na Davido, wamemalizana vipi. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Davido. Hii hapa ni SNS Management.
Shout out to the people of Kenya. They showed, it was just one crazy person that just decided to do a April Fool's joke. You know what I'm saying? But the country, we just came from East Africa.
That spread.
We just did Uganda. We just did Uganda and Kenya. Amazing. Both shows, everything went well. So I just felt like they just felt like everything went too well. And then some guy just decided to just take his phone and be like, and at this time, like my dad calling me like, where you at? I'm like, I'm in Nigeria, I'm home. Like, you know what I'm saying? So I was like, what's this? And I see it on the net. And at first, I was like, nah, I'm not gonna report it. I'm not, just let it go. It's April Fool's. Then my dad like, no, because you can fly a plane into any country now and then they bring 20 police to check you. You know what I'm saying? Like, I haven't seen that type of drug in my life. You know what I'm saying? So yeah, I'm taking legal action because it might just go the wrong way if we just don't. You know what I'm saying?
Get in the know, come on and get